Wewe unasemaga unataka kutoka roho kwa ajili ya Yanga.
Mimi nilisema na nyie mlinukuu vibaya ujue. Mimi nilisema hivi tarehe 8 mwezi wa 5 shabiki wa Simba, mimi naeka roho, shabiki wa Simba aje hapa aweke nywele za Haji Manara. Kwa mtu anaweka nywele za Haji Manara, mimi naeka roho.
Wewe nywele za Manara za nini kwanza?
Brother, kwa sababu sisi tunatoa ahadi, mimi nimetoa ahadi naeka roho. Mwingine nimesema alete aje nywele za Haji Manara tuweke hapa tushindanishe.
Alete nywele. Kwani kufikiria kitu kingine?
Nywele tu, sitaki kingine. Nywele tu kwa sababu zile nywele zao ni adimu. Tunataka nywele tu. Nywele tu.
Yaani unasema kwamba Yanga itamfunga Simba?
Brother, kabla kengele ya saa 12 asubuhi, kabla misa kwanza haijaisha, Simba kashafa goli 2. Kabla kengele ya kwanza kanisani siku ya Jumapili hajapigwa, misa ya pili kapigwa goli 2.
Unamaanisha nini?
Na maanisha hivi Simba lazima afe tarehe 8 mwezi wa 5, haina mjadala. Yaani hiyo haina mjadala, lazima afe.
Wanasema kwamba ukiwauliza Yanga kuhusu kufungwa kwao, lazima wataongelea masuala ya Simba, lazima wataongelea mchezo ujao. Tuongelee mchezo wa leo, mzee wangu, nyinyi mmetepeta.
Kuniambia mchezo wa leo, wewe usimwone mashabiki wa Simba bwana shangilia. Kwa lazima mimi nizungumzie mambo ya Simba, ndio maana mimi nimesema Simba tarehe 8 mwezi wa 5, mchezo leo umeshaisha. Mimi nazungumza tarehe 8 mwezi wa 5. Nikutana na Simba, wewe utasikia parapanda, tukishasikia parapanda inalia ujue basi.
Ukisikia panda panda
Yaani wewe
wasalimie, wape salamu, wape salamu.
wewe ukishasikia tu parapanda inalia, parapanda saa 2 asubuhi hapo Simba kashapiga goli 2 bila. Wao muda wote anashika magoti, Onyango anashika kichwa. Kashapigwa goli 2 bila hapo. Tarehe 8 mwezi wa 5 hiyo.
Neno moja kwa Prince Dube.
Prince Dube namwambia, na mimi naambia viongozi wa Yanga. Prince Dube yule nusu jini nusu mtu. Nusu jini nusu mtu. Yule utafanya mpango kwa sababu Shabalala anakuja, Prince Dube anakuja, pale tunamleta Shua Boy katikati, namba 2 hapa, namba 2 hapa tunaenda kumleta nani huyu? Namba 3 tutamchukua Wanyama ambao walivyoshuti.
Wanyama.
Wanyama gani?
Namba 3 Zimbwe, namba 3 Wanyama.
No. Wanyama tunamchukua Wanyama na Zimbwe Junior.
Wanyama yupi huyo?
Manyama bwana, wewe mjui Manyama shooting.
Edward.
Tunachukua wawili Edward Manyama na Zimbwe Junior hapa mwakani hapa. Namba katikati bwana namchukua Shua Boy. Timu ishakamilika hapo.
Manake Yasini hapo anaondoka, si ndio?
Mbele Brother. Tutakuwa na mabeki watatu. Kwa sababu sisi tutacheza 3-5-2, mabeki tutakuwa watatu. Maana yake tutakuwa na Yasini, tutakuwa